Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Mange Kimambi hapa.
Yep.
Mange Kimambi ameamua kazi
Sasa hivi yupo pote pote, na huyu hapa toka zamani yeye anasimama na Diamond katika tuzo za BET, kwa sababu toka na alisema kwamba ulistahili kushinda.
katika tuzo za BET.
Na kama ile ujumbe aliotoa kipindi Diamond ametajwa kuwania hizi tuzo, akasema kwamba ulistahili kushinda kwa sababu mwaka uliopita, mwaka 2020 ulituburudisha sana, umeona. Kwa hiyo kwa jinsi ulivyotuburudisha ulistahili kabisa kuweza kuwa mshindi, lakini sasa changamoto inakuja kwa kina Burna Boy, ni watu ambao wana exposure kubwa kuliko wewe, wana majina makubwa sana kwa huko nchi za wenzetu kuliko wewe.
Okay.
Kwa hiyo maanake utajikuta unashindwa kwa sababu ya hizo factor, lakini wewe kwa mwaka jana umefanya vizuri sana kwa zidi hata kina Burna Boy.
Sasa hapa Mange Kimambi bwana, kitu ambacho amekifanya ni amemposti Diamond, alafu nakuja na kuandika huu ujumbe mrefu kweli kweli, kama tunavyojuaga jumbe za Mange Kimambi ni jumbe ndefu kweli kweli.
Sasa hanaga jumbe fupi. Labda anaumwa ndo ataandika jumbe fupi, lakini atajitahidi hata maneno 30,000 hivyo tu, yani anaumwa.
Sasa hapa Mange Kimambi amekuja na kusema kwamba we wish all the best baba. Manake hapa amemposti Diamond alafu na anamwambia kwamba tunakutakia kila la heri baba.
Kila la heri.
Anasema ushinde usishinde, you are still the best katika macho yetu. Anasema kwamba mambo ya kinchi tuweke pembeni. Anasema wewe unastahili kuwin, unastahili kushinda hii tuzo.
Sawa sawa.
Anasema Burna Boy wala si lolote vile, ila wenzetu wana majina makubwa.
Sawa sawa.
Anasema otherwise kwa entertainment uliotupa last year, kwa kweli you deserve to win this. Kwamba kwa burudani ambayo alitoa mwaka uliopita, mambo ya wa majeje kama yote.
Burudani. Yep, mambo ya wa manini majeje. Kwa hiyo manake na Gere si ndio mwaka jana hiyo ile ya Tanasha?
Waliachana mwaka jana, mwaka 2010
Si ndio mwishoni mwishoni? Ni mwaka jana hiyo mwishoni mwanzoni mwanzoni pale akawa mambo yakawa yameharibika.
kweli.
Ya mwaka jana.
Anasema kwamba rudi home ubadilike sasa, kwamba Diamond atakaposhinda ile tuzo akirudi nyumbani basi abadilike, anza kuwa humble.
Sawa sawa. Arudi nyumbani. Okay.
Anasema you are overdoing it these days, stop being selfish, acha kuwa mbinafsi sana.
Okay.
Anasema wewe hutaki mtu yoyote mwingine afanikiwe, kwamba hutaki msanii mwingine yeyote afanikiwe unless you are making money from them, aka they have to be signed by you.
Kwa manake kama tofauti hujasainiwa na Mondi huwezi kufanikiwa.
Huwezi kufanikiwa, la sivyo jamaa atakuwekea mpingamizi.
Atakuwekea mpingamizi usitoboe.
Anasema yani ni kwamba you don't want anyone else to eat unless they sit at your table. Anasema huo ni uchawi, huo ni ushetani, huo sio ungwana. Anasema ruhusu na wengine wapate spotlight, hakuna utakachopungukiwa kama na wasanii wengine wakiwa wakubwa kama wewe. Anasema just do you, stop worrying about destroying other artists in your own country.
Sawa sawa.
Anasema tumia nafasi yako kusaidia na sisi tuwe na artisti wakubwa wengi kama walioko Nigeria, sio kutumia nafasi yako kuhakikisha kwamba ni wewe tu ndo uwe mkubwa
Kwa hiyo Mange Kimambi anatuaminisha kwamba Diamond ndo msanii mkubwa kuliko, akasaidia mpaka wengine wakawa kama yeye.
ambaye anaweza akasaidia wengine wewe wakubwa. Anasema we love you, ila badilika bwana. Kingine cha msingi nachotaka kukushauri ni kuhusiana na hii reality show mpya. Anasema the reality show will hurt you and not help you, kwamba reality show itakuumiza na sio kukupa faida.
Tamuumiza. Okay.
Anasema reality shows for D-list stars.
Okay.
Huku kwetu waimbaji walioishiwa ndo wako kwenye reality shows huko kwao waimbaji.
Huko kwao Marekani walioishiwa, lakini kwao ni huku bana, ule sio Marekani, sio kwao, huku kwetu.
Anasema the reality show will help Zari's boss lady but it will hurt you Kwamba but it will hurt your career badly.
Okay.
Kwamba ile reality show itamsaidia tu Zari the Boss Lady, itamuumiza vibaya.
Zari the Boss Lady. Lakini wewe inakuja kwa Okay.
Anasema kwamba she is using your stardom for her own benefit. She has turned you into her side chick. Anasema Zari needs this show to be relevant, but you don't need it because you're already relevant. Anasema that show will be the worst decision you have made, kwamba you ever made in your career. Anasema walk away from it. Anasema najua utonisikiliza, but one day watu watakwambia we told you. Anasema kwamba it's a really bad idea. Good luck tomorrow.
Sawa sawa. Ujumbe mzito.
Kwa hiyo yeye manake anamkataza
Anamshauri manake hiyo reality show ya mtu ambaye anataka ajulikane au watu ambao wako kwenye game ustaa ushaanza kuisha, wataka warudi sasa tena, wanakuja kwa mgongo wa pili.
kwamba ile reality show iko kwa ajili ya ajulikane
Sasa kwa Diamond kwamba wewe unajulikana, unataka nini?
kwa reality show.
Kwa sababu ukishazingua mle, wasema kwamba ukija hiyo reality show yako ikaja kafeli, ndo thamani yako inashuka. Umeona? Kwa hiyo utakuja watu wanaanza kudharau, unaona sasa jamaa kumbe yuko hivi na hivi, unaona? Kwa maana yake bora ukajiondoa mapema sana. Yaani itakushusha thamani yako.
Wanasemaje labda?
Huenda yeye ameona, kwa sababu unajua mtu mkubwa atakuwa kumheshimu. Mange Kimambi ni mkubwa, miaka anaelekea miaka 42. Sasa ameona mambo mengi.
Kwa maana yake tayari ana uhenga.
Anajua vitu vingi sana. Yule huenda mambo ya mtandao, mambo ya nini, mambo nje kule sana, anaangalia vitu tofauti tofauti anavijua. Kwa sisi huku Diamond ni mdogo. Unakuta ndio maana kanamshauri kwa sababu kenyewe kamuona mambo mengi. Umeona? Unajua mtu akiishi Ulaya amheshimu. Akiishi Marekani mheshimu, sema mtu anaishi Dar alafu aende kule mkoani aanze kumbishia.
Sasa sana hapa Bongo kwamba mtu anaishi da.
Unataka umheshimu mtu anaishi Dar, sema unajua unatoka Dar es Salaam.
Ameona standard gauge live.
So unajua kwa mfano juzi kati nilikuwa na Diamond bwana, tulikuwa tunakunywa kahawa jioni, anapicha story, tulikuwa muamini tu ya. Sasa unambisha unaishi huko ndani, unaishi Bukoba huko, alafu unambishia msanii mkubwa kama huyo, mtu anaishi Dar.
Zee ni hatari sana.
Kwa hiyo maana yake amemshauri kwamba hiyo reality show apige chini, kwa sababu hahitaji kwenda kule ili aweze kutambulika, anatambulika toka zamani. Lakini Zari yeye anafaa kwenda kule kwa sababu Zari ukiangalia ni ustaa wake zamani ndio kwa mwimbaji, lakini kwa sasa hivi hana issue yoyote ambayo inamfanya Zari ni mzazi mwenzie na Diamond.
Yeah. Tofauti na status, huyu ni mzazi.
Kwa hiyo hicho ndio kinambeba. Sasa akienda kule manake ni kama vile mtu anaenda kuanza anaanza maisha upya ustaa.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo yeye anaruhusiwa kwenda kule, lakini Diamond habari kwenye nyimbo zake. Nimemuelewa sana Mange Kimambi. Mange Kimambi anaongeaga point sometimes. Kuna siku nyingine tena anavuruga, unasema sasa dada mbona anaongea vitu vizito sana.